Ningependa Mheshimiwa Waziri kutaja changamoto kadhaa ambazo chache tulikumbana nazo. Kwanza ilikuwa ni gharama za juu za kodi mitambo. Mwanzoni tulipata changamoto hii na gharama za juu za ununuzi wa vifaa vya ujenzi muhimu. Kwa mfano nondo na simenti imepanda, imekuwa ikibadilika bei yake. Kwa mfano wakati tunaanza mradi 2016 hapa nondo tani moja ilikuwa milioni 1.65. Leo Mheshimiwa Naibu Waziri, nondo hiyo tani moja ni milioni 2.35 ambayo ni 700,000 zaidi ya ile tuliyoanza nayo. Pia simenti ilikuwa kwenye kwa mfuko nafahamu 11,000, lakini sasa hivi ni 13,500. Kwa hiyo kifupi, vifaa hivi vimekuwa vikibadilisha, inaleta changamoto kidogo. Tulipoona changamoto hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, tukaamua kuwa na mashine yetu au mtambo wa kuchakata zege ambao uko nyuma utaiona, concrete batching plant, ambayo ina capacity au uwezo wa kuzalisha zege cubic mita 60 kwa saa. Hii sasa hivi ilisaidia kwa sababu zege walikuwa wanatuuzia wale wa mwanzoni, walikuwa wameshapandisha gharama, wanajua tuna hela pale na lazima watanunua kwetu. Sisi tukajiongeza tukafunga mtambo wetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kueleza mkakati sasa, kwa sababu tumeshaona tumechelewa sana mradi, mkakati wa kukamilisha kazi zilizobaki. Kwanza tutapenda kufyatua tofali zetu wenyewe. Sasa hivi serikali ilipotoa amri ya kuanza tena upya, tumenunua tofali ili sasa angalau tuanze, watu wachangamke, tuanze nani. Lakini tuna lengo la kufyatua sasa tofali zetu wenyewe, ikiwa ni lengo la kushusha gharama na una control bora, una mandate na ubora utakaotengeneza, huna wasiwasi. Alafu tutaendelea kutumia mitambo yetu wenyewe ili kushusha gharama za ujenzi, lakini tutanunua mapema vifaa muhimu vya ujenzi, kwa mfano kokoto. Nataka tucommit hela tununue kokoto, inakuwa shida sasa hivi kwa uzalishaji, hasa nusu inchi size kokoto, size ya ile nusu inchi inakuwa shida. Kwa hiyo ni vizuri tununue mapema tuweke hapa kwa sababu haziozi, ili tuweze kuokoa muda. Na tutaoda mapema kuanza kutengeneza milango. Tulikuwa tunapiga hesabu milango hapa mingi Mheshimiwa Naibu Waziri. Mbao kwa mfano, mbao, milango ya mbao ambayo itafungwa humo kwenye majengo yetu, milango 96 kwa kila floor. Kwa hiyo ukichukua 96 zidisha mara 41, milango mingi sana. Na madirisha 105 hivi, 108. Kwa hiyo kwa kila floor zidisha mara sakafu hizi 41, jumla majengo yote matano. Kwa hiyo utaona kuna vifaa vingi vinahitajika na tunataka tuviode mapema, tuviagize mapema ili tuweze kuokoa muda.
Mradi wetu huu ambao kwa kiasi ulikuwa umesimama, kwamba umeanza na naona kwamba umeanza kwa kasi. Hata hiyo ndio cha kwanza. Lakini nisisahau kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mwezi uliopita nyinyi mnafahamu Mheshimiwa Rais alikuja hapa kuona huu mradi. Na nyinyi mtakubaliana na mimi kabisa Mheshimiwa Rais ile nia yake tangu awali ya kuhakikisha kwamba wakazi wa Magomeni ambao ni tumelenga kupata huduma nzuri kutokana na majengo haya mazuri ambayo yanalengwa kuwepo hapa, ya kwamba huduma kwao imechelewa, na Mheshimiwa Rais dhamira yake unaona kabisa kwamba anapenda aone wale wananchi. Tunategemea kuwa na familia 656. Familia zilikuwepo hapa zilikuwa 644. Sasa kwa baada ya kudesign majengo haya ili wananchi hawa waliokuwa eneo hili waweze kukaa kwenye majengo ambayo yako bora kabisa, kama tunavyotegemea kwamba wanakaa. Na kwa sababu tumechelewa, Mheshimiwa Rais tunaona ameweka msukumo na kwa uchungu kabisa kwamba ni muhimu wananchi wapate huduma. Kwa hiyo sisi kama serikali hilo lazima tulifuatilie kuona kwamba cha kwanza kabisa wananchi wa Tanzania hawa walipa kodi hawa wanakaa kwenye makazi bora kabisa. Na namjue ndugu zangu kwamba hata ujenzi wa fedha, ujenzi wa majengo haya ni fedha zetu za Watanzania wenyewe hawa. Kwa hiyo hiyo la kwanza. Kwa hiyo naona kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza. Na mwanzo kabisa wa mradi huu matamanio yake ilikuwa mradi huu ukamilike kwa mwaka mmoja. Na hivi ninavyozungumza tangu wakati ule mradi ulipokuwa unaanza yaweza kuwa kwenye miezi 28, 29, 30 hivi. Tunajaribu kupiga hesabu kwa haraka kwamba tumechelewa, lakini na mimi nimekuja leo kujionea mwenyewe Kwamba ninafahamu kwamba wenzetu upande wa TBA wamejipanga sasa vizuri kwenye plani ambayo wameiweka ni ya kumaliza Disemba, na mimi agizo langu ndio hilo, ninasimama nalo hilo kwamba kama Disemba nyumba hizi ziwe zimekamilika. Na mimi sio haba kwamba mimi sio engineer, lakini nafikiri kupitia mradi huu nataka na mimi niwe engineer. Na niwaambie tu watu wa TBA nitapenda kuwepo hapa kama sio kila mwezi, lakini kila wakati niseme nitakuwa hapa. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba mradi mkubwa kama huu unakamilika, ili kama kuna changamoto ambazo zinahitaji msukumo, zinahitaji utatuzi kutoka kwenye wizara, na sisi wizara tuhakikishe kwamba majengo haya yanakamilika. Kwamba hatutaki tena tuone Mheshimiwa Rais anakuja hapa, aje hapa kwa ajili ya kuzindua mradi huu na sio kwa ajili ya kwa sababu kazi imekwama.